Nafurahi sana leo kuwa hapa, kuchaguliwa kuja hapa kwenye shughuli ya app. Nimejisikia vizuri na nimejisikia kama wameniona ni mwanamke ambaye ni mpambanaji na nastahili kuwa hapa kumsupport mwenzangu. You don't get a chance kuwa tu sehemu from nowhere. Lazima uwe na kitu cha watu kujivunia kuhusu wewe. And I'm so proud kuwa hapa. Nimpongeze sana Bibi Helen kwa sababu ameonyesha uthubutu wa kufanya hichi kitu. Uthubutu wa kutoa mawazo yake kwenye utekelezaji, kwa sababu we both know kwamba kufikiria ni kitu kingine na kutenda ni kitu kingine. Kwa hiyo kaonyesha ujasiri wa hali ya juu, hakujali kwamba kuna watu walishaanzisha app wakashindwa. Kuna watu tunawaona jamani, wengine ni mastaa wakubwa, wana support ya serikali, wana support ya wasanii wenzao, wana mafans, lakini walianzisha app hazikufika. Lakini hilo naona halikumvunja moyo, ameanzisha app. Na pia nimpongeze kwa ubunifu mkubwa wa kuanzisha app ambayo inafanya wanawake wote kukutana pamoja. Kwa hiyo hongera sana Helen tena na tena. Pia umekuwa jasiri na umetia watu wengi moyo, hata mimi umenitia moyo kwa sababu kuanzisha app watu wanaonaga sijui ni kama kuanzisha kikundi cha majini, sijui wanaonaga ni nini. Lakini wewe umeonyesha ujasiri wa kuanzisha app ambayo imetufanya sisi wanawake tukiwa tuna mambo yetu, tukiwa tuna vitu vyetu vya siri. Kama nimekusikia umesema kwamba ulikuwa una poem nzuri ya mapenzi, lakini uso ukawa na haya kwamba jamani, huyu mtoto wa mchungaji mapenzi tena. Lakini ulivyoweka kwenye app kwamba kila mtu akiingia pale atasikiliza au atajisomea, ataenjoy kwa muda wake. Huo ni ubunifu wa hali ya juu. Mimi ombi langu kwa vyombo vya habari na serikali, mwanamke leo amefungua kitu kinaitwa Mwanamke App. Tunaomba support ya hali ya juu especially kwenye serikali, ifanye kazi na Mwanamke App katika kupromote mata za wanawake au affairs za wanawake, kwa sababu kuna wilaya nyingi sana hapa Tanzania, sijui kuna Kinondoni, kuna Temeke, kuna Kisarawe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba support ya serikali kwenye engo kwamba kama serikali ina miradi ya wanawake, iwe sijui ni bazee, sijui ni kuproduce nini, mambo yote ya wanawake ambao ni miradi katika serikali, wafanye kazi na sisi, wafanye project na Mwanamke App, viwe kwenye kati ya project za Mwanamke App. So kama mwanamke yoyote ambaye yuko kwenye wilaya, kwenye tarafa, akiguswa na Mwanamke App, anakuwa anaweza kuweka project zake kwenye Mwanamke App direct. Kwa hiyo Mwanamke App inakuwa imemgusa mwanamke popote alipo. Pia niombe taasisi za mikopo, taasisi za fedha zisapoti Mwanamke App kwa sababu ndio mwanamke wetu. Na ndani pale nimeona kuna kwenye kuna sekta ya mikopo, mabenki jamani, taasisi za mikopo. Mwanamke ana mawazo chanya, ana mawazo ambayo yakiangaliwa kwa jicho la tatu au mawazo ambayo yakifanyiwa kazi yanaweza yakasimama kama Bibi Helen leo alivyofungua app. Kwa hiyo tunaomba taasisi za mikopo zitusaidie, zishirikiane na sisi kwenye Mwanamke App ili hawa wanawake kama Helen ambao wana mawazo waweze kuyatendea kazi.
Mambo vipi? Kwa majina ninaitwa Helen Bulugu, ni spoken words poet au mshairi kwa Kiswahili. Mwaka 2018 nilitoa poem yangu ya kwanza ambayo inaitwa Mwanamke, ambayo ni video ambayo ilinisaidia kuweza kujulikana kama Helen, lakini pia kama mshairi na kunitambulisha kwenye ulimwengu wa kazi za wanawake. Nikaweza kufanya kazi na mashirika mengi wakiwemo TGNP, UN Women, WiLDAF, Landesa na mengine ambayo bado sijayataja. Sasa katika kufikiria, kuna siku nikawa nimeandika poem nyingine mbali na simu ya mwanaume. Niliandika poem ambayo ilikuwa ni very romantic, nikaona aibu. Nikasema hii poem na mimi na nimeanza na mwanamke, nimefanya kazi na mashirika makubwa, nikaona aibu, nikasema hapana, hii siwezi kuiachia. Japo tukajadiliana sana na maneja wangu, akaniambia ashuti mtu mwingine.
Kwa hiyo akashuti mwingine, lakini katika kujadili pia nikawaza sauti yangu itajulikana, kumbe mimi ndo nimesema vile, kwa hiyo tufanyaje? Akatoa idea kwamba labda tutengeneze app ambayo itadili na mambo ya mahusiano, mapenzi na nini, huko hata mashirika mengine wanaweza wakaelewa. Nikafikiria app, no, nikaachana nayo hiyo video, akaishuti mtu mwingine kwa sauti yangu ikaenda, and nikabaki na wazo lile la kutengeneza app. Mimi ni Mkristo, nikawaza labda kwa sababu mimi ni Mkristo nitengeneze app ya Wakristo, kwamba mambo ya dini, mambo ya maombi, nyimbo za dini, kila kitu yani kuhusiana na Wakristo. Tena nikafikiria mara mbili, labda kwa sababu mimi ni Mkristo na hapo nikaitengeneza ya Wakristo ikafanikiwa zaidi, vipi kuhusu Waislamu na wenyewe wakiamua kutengeneza ya kwao? Nikasema labda nitengeneze iwe imecombine ili tusijitenge kwa imani, kwamba nitengeneze app ambayo itakuwa nina wanawake wa Kiislamu lakini pia na wanawake wa Kikristo. Nikawa kabisa nina jina linaitwa Binti Yerusalem, nikatengeneza na Instagram account, baadaye nikaifuta. Nikawaza kwa nini kama ninaweza kucombine hawa, kwa nini nisitengeneze kitu ambacho kitawacombine wanawake wote kiujumla, kwa kuzingatia kwamba sio wote ambao wanasimama sana kwenye dini. Kuna ambao haendi kanisani wala haendi msikitini, ila naye ni mwanamke. Kuna ambaye hajui dini yoyote, naye ni mwanamke. Kuna ambao wanaamini vitu vingine, naye ni mwanamke. Kwa hiyo nikatengeneza app ambayo inaweza kuunganisha wanawake wote, ndio nikaja na idea ya Mwanamke App ambayo leo tunailaunch. Ndani ya Mwanamke App tunapata vitu vingi. Kwa maana ya kwanza, ile wazo la kwanza kwamba tuwe na mambo ya Wakristo, kuna feature ya Wakristo na Waislamu, kwa kuzingatia kwamba hata kimalezi tunatofautiana. Kwa mfano, mwanaume wa Kiislamu halelewi kama mwanaume wa Kikristo, kwa maana ya kwamba kuna vitu unaweza ukamfanyia mume wa Kiislamu ama wa Kikristo akakuona tofauti. Moja, kwenye suala la kuchoma udi, kwa mume wa Kikristo akakukuta umechoma udi nyumbani, ndugu yangu hiyo siku mchungaji na mapadri na kila mtu atakuja kukuombea imekuwaje. Lakini kwa mume wa Kiislamu ni sawa. Kwa hiyo kwa kuzingatia utofauti huo, kuna features ya Wakristo peke yao kwa maana ya malezi yao peke yao, na feature ya Waislamu peke yao kwa maana ya madikodiko. Kuna vitu napenda kwenye Waislamu, ile kuchora unapendeza, jinsi wanavyo mapishi. Kuna mapishi mengine ambayo kwenye Wakristo sio sana, ila Waislamu kuna yale manjiwati napenda. Kuna vitu vingi navyopenda. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye app anaweza akapata vyote bila kubagua. Na mbali na hayo, kuna features nyingine nyingi ambazo nitaendelea kuzieleza baadaye, lakini kwa sasa karibuni kwenye Mwanamke App launching.
Jambo la kwanza ambalo limenifanya kuwepo hapa ni kumshukuru, ni mwaliko wa Bi Helen Mulungu, na nipokea kwa heshima sana, na ningekuwa na mambo mengi, ningekuwa na sababu nyingi ambazo zingefanya nisiwepo hapa, lakini mara nyingi napokuja kwa jambo la mtu anaanza kitu na mtu mwenyewe asiye mtu mwingine yoyote akawa mwanamke, naheshimu sana, kwa sababu kama kuna changamoto tunazopitia wanawake ni uwezo wa kuanza jambo. Jamii yetu haijakubaliana sana na wanaojaribu wanatumia nguvu nyingi ili waweze kufika hapo. Kwa wakati wote ukiona mwanamke anaanza jambo, yani huwa iko si kwenye blood system yangu sasa, kwa sababu let me be there, kwa sababu najua hata mimi nimeanza vitu kadhaa, haikuwa rahisi. Na namshukuru Mungu sana kwa kuwepo hapa, na namtia moyo sana mbeba maono wa app ya wanawake, Mwanamke App, kwamba endelea, jambo hili ni kubwa, usiogope, mwanzo mdogo. Kitu chochote kikubwa kinaanza na udogo, kinaanza na ugumu. Ukiona mambo yako bwelele, ujiulize maswali mawili matatu. Na sisemi maneno haya kwa sababu wengine wameyasema, nasema kwa uhalisia na experience ambayo nimeshuhudia. Every big thing starts small. So it's a very good beginning, na namuona Mungu katika jambo hili. Nimeitwa tu ili tuweze kuanza kwa maombi.
Natamani Mungu alianzisha wazo hili alikamilisha, liweze kusaidia wanawake wengi wa Kitanzania. Ukawe mwanamke wa kwanza ambaye utakuwa mfano kwa taifa hili.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.